Sema ukweli bila ya roho ya unafiki, na sisemi kwa sababu uko hapa. Na unajua tuna tabia ya kumsifia mtu akiwa ametangulia au akiwa hayupo.
Tuteme mate chini, yasitokee hayo. Wote tuteme mate chini. Tuteme mate chini. Kwa sababu tukipata viongozi kama nyinyi.
Mungu akubariki. Lakini nishukuru, nisiache kushukuru waheshimiwa wabunge, tunawashukuru sana. Mmesafiri kutoka mbali. Tulipowaambia mkasema sisi ni watu wa Kigoma, lazima tuje, lazima tuwaunge mkono. Mmetupa heshima kubwa watu wa Kasulu, na Mungu sisi tutawaombea, Mungu atawalipa. Lakini watu hapa waliopo hapa, wengine ni wajumbe, wengine ni namna ya kuwalipa zaidi 2025.
Makofi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru mwenyekiti wa CCM. Sisi ni wauza duka, yeye ni mwenye duka. Lakini mwenye duka huyu ni mwenye duka mzuri, hana gubu, hana ukorofi, anatupa ushirikiano, anatusaidia, anatembea na sisi bega kwa bega kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Na leo hapa tukio hili ni moja kati ya mkakati wa halmashauri kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo mwenyekiti ulitembea ukainadi mwaka 2020, na tunakuhakikishia 2025 tutakuwa tumetekeleza na chenchi itabaki. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, my brother Alikiba, huyu jamaa
mfalme. Mheshimiwa mkurugenzi, samahani jamani, mniwie radhi, nipo sehemu yangu ya kazi. Anapotajwa mfalme hatutaki kuwa wanyonge. Anapotajwa mfalme hatutakiwi kuwa wanyonge. Mimi niko hapa, naomba urudie tena, tunamshukuru. Naomba shangwe na vifijo, la sivyo hapandi. Twende.
Namshukuru sana ndugu yetu, kaka yetu, mwana Kigoma mwenzetu, mfalme wa Bongo Flava legendary ambaye amekaa.
Piga kelele! Na mkurugenzi, kuongezea hapo hapo, Mfalme Alikiba, King wa Bongo Flava.
Ni kijana aliyekulia kwenye mikono sahihi ya CMG Clouds Media Group. Anajivunia sana mafanikio yake kwa sababu redio ya watu ilimfungulia dunia. Piga kelele kwa CMG! Piga kelele nyingi kwa CMG! Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa heshima inapatikana ni matatizo ya teknolojia. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa heshima na taadhima nikwambie kuwa Mfalme Alikiba amekulia kwenye mikono salama ya malezi ya wazazi ambao wanajua nini maana ya mtoto. Ndio maana aliposikia wito wa kuja Kasulu akaniambia hapana, sio kitu cha kwanza. Tulikuwa na tukio kubwa Dar es Salaam, tumeliahirisha, nikwambie. Tukamwomba mkuu wa mkoa Amos Makalla tulisogeze mbele, maanake huu ni balozi wa usafi na mimi ni coordinator wa usafi jijini Dar es Salaam. Tukamwomba mkuu wa wilaya, tukamwomba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa heshima ya Kasulu, kwa heshima ya Kigoma, tulisogeze mbele, na baraka ametupa, amelisogeza mbele, na ndio maana umeona mfalme akiwa na kijana wake DC, kipenzi cha Watanzania, lakini kwa sasa kipenzi cha Mama Samia.
Mwijaku niko hapa, halibishiki hilo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba nisisitize hivi. Mimi ndio kijana pekee, mtangazaji pekee kutoka Clouds Media Group katika siku ya kuzaliwa mama yetu kipenzi Samia Suluhu, kutukiwa Watanzania takriban milioni 64. Mama aliniona Mwijaku peke yangu, aliniona Mwijaku na alinipigia simu na kuniambia shukrani sana.
Ni mama yako peke yako?
Hajakuona. Mpe kadi mwenyekiti, mpe kadi, mpe kadi ya kuone. Hapana kuchukua kadi ya
Baba ni wetu wote.
tukupe kadi tumalize. Simu inaenda sasa hivi, mpe kadi. Tukupe kadi dakika moja tu.
Ya kielektroniki.
Njoo baba, ukataafu.
Nishahamia CCM tangu mwaka juzi.
Asante sana. Nikupatie. Simu itaita ya mama muda wote.
Wewe kama Puma ashanipa Puma mbunge wa Kasulu vijijini.
Mbona unanyamaza kimya? Unanyamaza kimya, humpi taarifa? Vipi? Nashukuru, maelekezo ni wakati tatizo la umeme linashughulikiwa, hatuwezi kusimama tukakaa kimya. Naendelea kutoa pongezi zangu kwa mkuu wa wilaya, tukio tulilofanya na mkurugenzi ukiwa unaliratibu. Nimesoma, nimepata picha moja kubwa sana. Watu wa Kasulu, viongozi wa Kasulu, mna ushirikiano. Mna ushirikiano mkubwa. Toka siku ya kwanza tunafika Kigoma, tunakuja Kasulu, tunawaona mnafanya kazi as a teamwork. Hakuna mtu anayesema mimi ndio mimi, mnafanya kazi as a teamwork. Ningeomba wilaya zingine na mikoa mingine kujifunza kupitia hichi. Ni ishara tosha ambayo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anatusisitiza kila siku, hauwezi kufanya kazi peke yako. Huu umoja mnaouonyesha ni utamu. Mimi nasikia raha, utamu. Namuona mbunge wa vijijini amekuja kumwakilisha mwenzie, lakini namuona mbunge wa vijana Masharobaro yuko hapa, lakini mwenyekiti wetu wa chama yuko hapa. Mheshimiwa DC, unajisikiaje kufanya kazi na watu ambao wanaonyesha ushirikiano? Jamani, Tanzania tamu sio tamu? Tamu. Tanzania raha sio raha? Hii ndio Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunafika nchi ya ahadi mheshimiwa. Mkiendelea kumshika mama hivi tunafika nchi ya ahadi. Siku moja na sisi hapa Kasulu tutakuwa tunarendemka. Huu kama ni uwanja unaweza ukapigwa nyoya, bado umeme ukapigwa nyoya. Ndugu zangu wana Kasulu, ndugu zangu wana Kasulu, tunasubiri mitambo iweze kukaa vizuri, tumpandishe Baba Levo, mtoto na mzawa wa Kigoma, lakini ameambatana na mfanyabiashara mkongwe ambaye mwanzo alibezwa na kunyoshewa vidole, akaambiwa una nini, utaweza wewe, uweze vipi? Ni mwanamke ambaye alipitia misukosuko mingi, lakini alisimama kwenye kauli mbiu moja, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walipitia kwenye mikono ya mtu sahihi. Marehemu Ruge Mutahaba alimwambia, katika maisha yako waza kuwa nyota, kuwa mwezi.
Yako waza kuwa nyota, kuwa mwezi, shida unaweza kuwa hata nyota. Makofi kwa Shilole, makofi kwa Shilole. Mheshimiwa DC, na nikuibie siri tu, Shilole ndio msanii anayeongoza kuachwa na anaolewa, anaachwa anaolewa. Makofi kwake. Ana mvuto wa ajabu sana huu. Wewe sijawahi kuona. Wewe. Na la mwisho, wote walioacha wanaweseka, hawezi kumove on wote. Uongo kweli? Piga makofi kwa Shishi Baby, mjasiriamali mkongwe kabisa, mkurugenzi unaweza kaendelea tuwai umeme huu usije ukatuvuruga tena.